Kina disappear kabisa. Akitokea tena kitu kingine.
Na kitokea kingine.
Ina maana pale mimi nilikuwa moja kwa moja nafanya nini?
Mm.
Napona.
Ah, okay.
Nikawa nimepona kwenye yale malazi.
Mhm. Okay.
Nikawa yani nimepona kabisa, nipo safi. Basi kabidi nikaanze nini?
Mm.
Nikaanza shule, na shule sasa hapo nikawa kama mwaka mzima umekaa. Mimi nimeanza shule kama na miaka 12 kabisa. Darasa la kwanza, ni mbaba kabisa.
Miaka 12 kabisa. Okay. Okay.
Unaona?
Mm.
Nimeenda pale shuleni.
Mm.
Unaona? Hiyo shule nayo kama nimesema shule ya sekondari niliyosoma ni Gumbilo.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo kama mtu ambaye mtu asongea atafahamu Gumbilo ipo sehemu gani.
Eh, eh.
Afu saizi Gumbilo ni nini?
Mm, mm.
Ni kata. Unaona? Kwa hiyo ndani ya hiyo kata
Mm.
pana shule ambayo hiyo shule ya msingi nilisoma, hiyo shule pana parokia.
Yeah. Okay.
Najua mtu kama ushaelewa ni shule gani. Pana parokia kwa sababu kwenye ile nini nzima, kwenye hiyo kata nzima kuna vigango tu, hamna parokia.
Eh, eh. Mm.
Unaona?
Vigango.
Kuna vigango tu, parokia hamna. Kwa hiyo
Mm.
shule ambayo nini nimeisoma ndio ambapo pana nini?
Eh. Eh.
Pana parokia.
Okay.
Unaona?
Mm.
Ile shule sio ya mission, ila ni shule tu ya serikali.
Mm, mm. Ah, sawa.
Lakini watu ambao tupo nao karibu kwenye ile shule ilikuwa ni mission ya wamisionari.
Eh.
Unaona?
Ah, sawa, sawa.
Tuko nao karibu pale. Kwa hiyo ina maana pale muda mwingine hadi walimu, baadhi ya walimu walikuwa wanafundisha pale shuleni walikuwa ni walimu wa nini hao?
Mm.
Wa masista tunaita wale.
Masista, okay. Mm.
Wale masista.
Wa Roman.
Wale masista ambao wanavaa hivi kama maustazati fulani, lakini wao wanavaa nyeupe juu, wanatanda juu nyeupe.
Okay. Nyeupe juu. Eh, sawa sawa.
Chini kijivu fulani, vigauni fulani wanavaa kama kijivu au nyeupe.
Eh, na rosari.
Na rozari.
Mm.
Sasa kuna yule madam mmoja alikuwa anaitwa Sister Pendo.
Okay.
Unaona?
Mm.
Kama atakuwa ananiangalia, kama mtu ata nini anaweza kumfikishia hii, nadhani ata enjoy.
Okay.
Unaona? Alikuwa na nini? Alikuwa anatufundisha pale yule madam. Alikuwa na ile, lakini yeye alikuwa anafundisha Kiswahili.
Eh.
Lakini alikuwa ni sister pale. Unaona?
Okay, sawa. Mm.
Basi ikawa unajua tena mkikaa karibu na kanisa tena, ina maana pale hata watu yani wale wa Kristo wale wakiwa wakimaliza pale muda wa kusoma ule na nini, wanavukia tu upande wa pili pale kanisani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kupata ile care watu ambao wajua sio wameenda sio kanisani wangapi sio na nini, ilikopo ni rahisi sana kujua kwa sababu ni hapa na hapo, ni karibu.
Yeah, yeah. Ni karibu. Okay.
Basi kulikuwa kuna mwalimu mmoja alikuwa anaitwa, naweza nikamtaja?
Mm.
Ni mwalimu, ni katekista alikuwa.
Ah, usitaje.
Nisimtaje?
Eh, usitaje.
Ya, alikuwa anafundisha pale, ni katekista.
Okay.
Alikuwa anafundisha pale yule katekista.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa yule katekista kiukweli kipindi anafundisha alikuwa akiingia kwenye madarasa, muda wake ukifika, yani si ndo ana kipindi cha dini, ndio yeye muda wake anafundisha, alikuwa anasema Waislamu watoke nje.
Yeah. Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Okay.
Sawa?
Okay.
Ila kama unataka kubaki, baki kwa sharti hili moja, usipige kelele.
Mm. Mm. Ah, usipige kelele.
Mshaelewa? Yani kwa sababu kile ni kipindi saizi kishakuwa ni kipindi cha nini? Cha dini.
Ah, okay, sawa.
Unaona?
Eh. Eh.
Kwa hiyo kama umekubali kubaki, ina maana wewe umekubali kubaki kwa kupitia nini?
Mm.
Kipindi kile cha dini.
Ah, okay. Usikilize, usikae ukaanza kuongea.
Usikilize.
Mm.
Au ukajifanya tu unasoma tu mambo yako au nani, kama unasoma basi labda usome kimya kimya.
Kimya kimya. Okay, okay.
Lakini sionekana tena kipindi pale cha dini. Kwa hiyo kile hadi serikali inafahamu, wizara inafahamu.
Mm.
Kwa hiyo saizi muda huu kuna kipindi cha dini.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo shule inafahamu kabisa kuna kipindi cha dini.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo ina maana wewe ukibaki pale ukasema eti sijui ukaweka sijui kelele au na nini, ina maana unavunja utaratibu.
Mm.
Basi sasa ikawa ikifika vile vipindi vya dini, kiukweli mimi nilikuwa stoki.
Okay, okay. Mm. Mm. Hautoki.
Nilikuwa stoki.
Kwa nini?
Unaona? Nilikuwa tunaguswa tu hivyo, nilikuwa stoki. Yule mwalimu nilikuwa napenda sana mafundisho yake.
Mm.
Unaona?
Mm.
Anafundisha kwa sababu na kipindi wanapokea komunio, alikuwa anawapa mafundisho pale pale kwa siku zile za shule.
Yeah. Okay. Mm.
Siku ambazo za Jumamosi waenda paka kanisani, wanaenda kupokea mafundisho yale ya komunio, yale mengine ya kipaimara sijui.
Mm. Komunio. Okay, okay.
Unaona, wale walikuwa wanafanya shuleni na kanisani.
Mm. Okay, okay.
Unaona? Basi sasa mimi nilikuwa nakaa pale. Kwa hiyo mafundisho yote nilikuwa nasikia, unaona, mimi swali na mimi nilikuwa nauliza na nini.
Eh, eh.
Ndipo nilipoenda kujua pale dhambi ya kwanza ya kuua alifanya nani, tuliposoma pale kuwa yule Kaini alipomuua Habili, ndipo pale akawa anafundisha pale.
Mm. Okay, okay.
Basi nikawa mimi najikuta navutika yale.
Mm. Yeah.
Unaona, nikawa navutika, napenda.
Mm. Okay.
Basi nikaa hivi na hivi, napenda. Basi kitokea hata kama ile mikesha ile ya nini Christmas na nini, mimi nazamia kanisani.
Mm, mm. Okay. Unaenda.
Na rafiki zangu pale nazamia kanisani kama kawaida, nasali na nini, natoka.
Yeah. Mhm. Mm.
Unaona, mpaka mama ananiambia, wewe unaenda kanisani, wewe utakuwa Mkristo wewe.
Unaona?
Okay.
Ah, basi mimi nilikuwa nacheka tu na nini, lakini alikuwa sio kama ananikataza sababu sio ni basi usiende tena nini.
Yeah.
Ah, no.
Eh.
Unaona? Basi ananiambia tu wewe utakuwa Mkristo eh?
Okay.
Ananiuliza unakuwa Mkristo eh?
Mm.
Unaona? Ah, basi mimi naambia nilikuwa simjibu.
Yeah.
Unaona? Basi maisha yameendelea huko na huku.
Okay.
Unaona?
Mm.
Yale maisha ya shule pale, shule ya msingi, tukasoma darasa la kwanza mpaka darasa la saba.
Yeah. Mm. Mm.
Nikafanikisha pale kumaliza, unaona?
Mm. Yeah.
Nilipomaliza pale darasa la saba, majibu yakatoka, ikabidi mimi niende wapi?
Mm. Mm.
Niende sekondari.
Okay.
Unaona?
Mm.
Sasa hapa sekondari sasa. Sio tena sekondari, na mimi nimeenda pale na kipindi kile tunasoma sisi sekondari ni watu ambao ni watu wakubwa.
Mm. Mm.
Unaona?
Okay.
Yaani mtu kabisa unakuta mtu kabisa hivi mkubwa, ni si kama watu wa saizi hawa.
Eh.
Unakuta watoto wadogo wadogo tu wanakuambia eti sijui eti ndo eti amaliza form 4.
Mm.
Unaona? Sisi kipindi kile form 1 ukimwona hivi, nasema ya huyu kule form 1.
Mm. Okay.
Yaani form 2 huyu. Yaani kama kucheza mpira anachezea timu ya wakubwa, sio under 17.
Mm. Mm.
Yaani huyu anachezea timu ya wakubwa kabisa.
Okay.
Unaona? Yaani mpweni mtu mzima. Sisi tunasoma pale. Tumeanza ile form 1. Baada ya kumaliza sekondari, unaona?
Yeah. Mm.
Ikabidi hata majibu sikusubiria kule kule mkoani.
Okay.
Unaona?
Mm.
Nakumbuka mwezi wa 11 hivi ikabidi majibu nisubiria wapi?
Mm.
Nilitoka kutoka Songea nikaja huku Dar.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm. Mm.
Na Dar nilipofika ni kwa blaza wangu, kaka yangu yani wa kwanza kwenye familia kuzaliwa.
Mm. Okay. Ah, kwenye familia.
Yeye alikuja Dar es Salaam muda mrefu. Kwa hata mimi nilivyokuwa nimemaliza kule shule akanipigia simu, inabidi alikuwa na shughuli zake, alikuwa na biashara zake huko za hapa na pale.
Eh. Eh. Okay.
Unaona?
Mm.
Akaniambia nije
Mm.
nimsaidie kama mdogo wake wa kiume.
Ah, sawa. Yeah.
Basi nikawa nimefunga safari, nikaja wapi?
Mm.
Nikaja Dar.
Mhm.
Nilipofika Dar, maisha yakaenda hapa na hapo, hapa na hapo.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa ndani nimekaa naye kama mwaka mzima.
Yeah.
Ndani ya mwaka mmoja kuna ndugu yetu akaja.
Mm. Okay.
Unaona?
Okay.
Ah, yani hapo ndo nasikitika ujio wake huyu ndugu yangu, huyu ndugu yetu ambaye alikuja.
Ah.
Ina maana kuja kwake huyo ndio kunifanya mimi hadi nitoke tena Dar kwenda huko alipokuwa anakaa, na ni sio sehemu nyingine, Morogoro.
Mm. Yeah. Mm.
Huko Morogoro ndipo mauzauza na vitimbwi vilivyoenda kunikuta, mambo ya kutisha ndugu mtangazaji, vitu vya hatari sana.
Ah, Morogoro. Mm. Mm. Okay. Okay.
Unaona?
Kwa nini ulienda Morogoro?
Nilienda Morogoro kwa sababu nilikuwa nakaa na kakangu. Tulikuwa naishi vizuri tu maisha kama hivi Dar es Salaam, alikuwa na biashara zake, alikuwa na duka na genge, vitu kama hivyo.
Mm. Okay.
Mimi nilikuwa namsaidia pale, unaona?
Yeah.
Sasa baadaye yule ndugu yetu ni mtoto wa baba mkubwa.
Mm.
Nikisema baba mkubwa ina maana babangu mimi mzazi, kakake ana kijana wake.
Mm. Okay.
Sijui nimtaje hapa?
Ah, okay. Haina haja.
Haina haja.
Mm.
Unaona?
Mm.
Basi ili kwa kutunza kumbukumbu na nini, nitakuwa natumia tu spelling ili niweze kuihadisia vizuri.
Mm. Ah, sawa.
Alikuwa anaitwa J.
Okay, sawa.
Unaona?
Mm.
Ina maana na jina lake lakini linaanza na J.
Inaanza na J. Sawa.
Unaona?
Okay.
Basi.
Mm.
Bwana J, kama utakuwa unanisikiza au utakuwa umepata hizo taarifa na nimesema mimi ni ndugu na mimi unanifahamu, utakuwa unahisi story labda ni wewe au utajua ni wewe, lakini nimeamua kusema tu Bwana J kwa sababu najua ni mapito ambayo alikuwa ametokea.
Mm.
Wewe ndio sio wewe, ni shetani yakawa amekuja kutokea.
Mm.
Nasimulia, natoa shuhuda hii ili tu kwa ajili tu ya kumkataa shetani na nguvu zake.
Mm. Mm. Na watu wajifunze pia, na sio lengo lingine.
Na watu wajifunze, Sina ubana, kama unavyojua tunawasiliana hadi saa hizo na mimi tunasaidiana hapa na pale, tupo fresh.
Mm.
Kwa hiyo sina tatizo na ndugu yangu wewe Bwana J. Kwa hiyo usije ukachukua kama personal, labda ukaona dogo vipi tena, mbona hivi iko issue za kifamilia mpaka hivi.
Mm. Mm.
Ndio hivyo, ndio maana nimeamua kusema tu J, na hakuna mtu anayejua ni nani.
J, hata nyuma ya kamera kuna mtu anaitwa J hapo.
Ni J tu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anajua.
Mwanza wako ma J wengi, Kivule wako ma J wengi,
Kwa hiyo Bwana J, utaniwia radhi ndugu yangu.
hata kwenu bila shaka wako ma J wengi.
Majei wengi.
Mm.
Basi yule akawa amekuja.
Okay.
Alivyokuja da, akaja na pesa kama shilingi 300,000 hivi za Kitanzania alikuja nazo.
Mm. Okay. Okay.
Unaona, ametoka hapa, ametoka Morogoro.
Mm.
Alivyokuja hiyo siku mimi nililala naye kwa sababu amekuja pale kwetu pale tunapokaa mimi na kakangu yule, baba mmoja mama mmoja.
Yeah. Yeah.
Akawa amekuja. Alivyokuja pale siku hiyo mimi nikawa nimelala naye.
Mm. Okay.
Usiku tukawa tunapiga story maisha, mimi nampa maisha ya huku Dar, yeye akawa ananisimulia maisha Ya Morogoro.
Yeah.
Ananiambia Morogoro salama, Morogoro safi, hivi na hivi, ukiishi hivi na hivi unapata hela hivi na hivi na hivi na hivi, njia hivi na hivi.
Yeah. Yeah.
Nikamwambia mimi hapa da kuna hivi na hivi na hivi. Basi pia story ni watu ambao tumekutana muda mrefu, hatukuwa tu, yaani tuliachana muda mrefu kule mkoani.
Mm.
Yeye akaenda Morogoro, mimi nikabaki mkoani, baadaye nikatoka Songea nikaja Dar es Salaam.
Yeah. Okay.
Unaona, nilivyokuja Dar es Salaam na hapo nimekaa muda, baadaye ndo akaja yeye kutoka Morogoro.
Mm. Okay, sawa.
Basi alivyo ndo nikamwambia huko hapo umekuja na mchongo gani?
Mm. Yeah.
Akaambia mangu mimi hapa, ndugu yangu mimi hapa na 300,000.
Mm.
300,000 nimetarget nije ninunue nguo, unaona?
Mm. Mm.
Na ninaona biashara ya nguo kwa kule Morogoro inatoa, lakini mimi sijui nguo nazipatia wapi cha kwanza.
Yeah. Okay. Mm. Yeah.
Unaona? Hiyo nimekuja na hela, nikamwambia kuhusu kupatia nguo, wewe usi nini?
Mm. Yeah.
Usiwaze kwa sababu mimi Ilala napafahamu, tutaenda pale Boma.
Okay. Yeah. Mm.
Unaona? Tutaenda kuchukua nguo unazozipenda.
Okay.
Unaona?
Mm.
Alafu tuondoka nazo. Kweli kweli.
Yeah.
Nashukuru Mungu, asubuhi kumekucha salama, tukaondoka zetu hadi wapi? Ilala. Tumefika pale, tukafungasha mzigo kama wa 270,000 hivi, tukaacha balance kidogo abaki na hela ya usafiri kurudi Morogoro na ya kula.
Ah. Mm. Yeah.
Tukachukua mzigo kama 270,000. Nguo zilikuwa nyingi, tukachukua zile nguo za kike, yale makadeti, yale suruali fulani zinaitwa, zina mistari zinaitwa dry.
Go dry. Yeah.
Tukachukua zile na nini, tukafungasha mzigo, akaja nao pale.
Mm.
Alikuja nao pale moja kwa moja akarudi nao wapi? Siku ya pili alivyolala pale nyumbani, siku ya pili akasafiri wapi?
Mm.
Morogoro.
Wakarudi.
Alivyoenda Morogoro, jua yeye amekaa anakaa Morogoro, mimi nakaa Dar.
Mm.
Alipofika Dar maisha yetu ameyaona.
Mm.
Mimi ananisimulia kule Morogoro, maisha yao wanaishi kule siyaoni, nasimuliwa tu, yani kama vile simulizi, nasimuliwa kuna hivi na hivi na hivi, ile sijaona.
Mm. Okay. Yeah.
Unaona?
Mm.
Basi. Sasa baadaye alivyoenda kule, mimi nakaa nampigia simu, kaka vipi?
Mm.
Ah, salama, uko vipi? Ah, uko safi.
Yeah.
Vipi biashara? Ah, see. Hapa nategemea baada ya wiki mbili hizi nije tena nichukue mzigo mwingine.
Mm.
Yaani kwa biashara inatembea vibaya sana.
Yeah.
Unaelewa?
Okay.
Yule Bro J ndo anasema hivyo.
Yeah.
Biashara huko inafanya nini?
Inakwenda vizuri.
Inaenda vizuri sana.
Mm.
Unaona?
Okay.
Basi nikamwambia sawa. Sasa kipindi anasema vile, sio tena binadamu sisi.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Mhm.
Nikaona vile biashara inaenda vizuri na hivi na nini, afu amesema na msingi walichukua pale msingi 270,000 tu.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Nikasema kumbe basi mimi nikamwambia bwana, na mimi nataka nije huko.
Yeah.
Unaona?
Okay.
Akasema haina shida, wewe njoo huko ndio nakukabidhi mzigo, mimi naendelea na shughuli zingine hivi na hivi. Unaona?
Mm.
Sawa. Mimi hiyo siku, ndugu mtangazaji, nikawa nimechukua shilingi 7,000 kwenye ofisi ya blaza.
Yeah. Mm. Okay.
Kulikuwa na hela nyingi kipindi kile, alikuwa na hela.
Mm.
Yeye nichukua shilingi 7,000.
Mm. Mm.
Nilichukua shilingi 7,000.
Mm.
Unaona?
Mm.
Moja kwa moja nikapanda gari shilingi 500 hadi Ubungo, nikafika pale kwenye nini pale? Kwenye palikuwa na jengo la TANESCO pale. Pale zamani kulikuwa kuna paki sana Costa za kwenda Morogoro, vile vikosta vile unapaki pale.
Yeah. Okay.
Unachukuliwa pale unaenda Morogoro, kulikuwa ingia hadi kule stand.
Yeah.
Mimi nimefika pale, nimechukua pale Costa moja kwa moja, nikawa naongea naye kwenye simu.
Yeah.
Akaniambia shukia sehemu fulani panaitwa njia panda ya Dar.
Yeah.
Nadhani kabla hujafika nane nane pale kwa nyuma, kabla hujafika ile chuo pale kinaitwa sijui Joseph sijui Jordan sijui kwa hapa. Pana chuo pa Saint nini sijui kile.
Yeah. St. Jordan.
Jordan eh?
Kitu kama hiko.
Kama si Jordan Joseph.
Joseph au John.
Majina mawili Jordan na Joseph.
Kama St. John, hivyo hivyo yani huko huko. Yeah.
Basi kipo pale nane nane kwa nyuma hivi kama unatokea Dar.
Mm.
Unaona?
Mm.
Basi akaniambia njia panda ya Dar.
Okay.
Nikashuka pale usiku huyo.
Mm. Yeah.
Nimebaki na shilingi ngapi mfukoni mimi hapo? Shilingi 500. Pale nimelipa pale, jero nimelipa pale.
Mm.
Nikabaki 6,500. Wale madereva pale kataka shilingi ngapi? Kataka shilingi 6,000. Vile vikosta nikalipa pale, ikabaki na 500.
Okay. Yeah.
Kweli bwana, nimefika pale nimemkuta.
Mm. Anakusubiri. Okay.
Basi pale na nini hagi kama kawaida na nini, unaona.
Mm. Yeah.
Tukatoka hapa moja kwa moja hadi nyumbani anapofikia hapa anapokaa.
Okay. Mm.
Tulipofika pale nyumbani, kumbe ile nyumba anayokaa ndugu yangu, ile nyumba anayokaa kaachiwa ile nyumba afanye nini?
Mm. Mm.
Ailinde. Unaona?
Ah, ilinde.
Ile nyumba afanye nini?
Ilinde.
Ailinde.
Okay.
Unaona?
Mm.
Yaani kuna watu wamejenga nyumba.
Mm.
Walivyojenga ile nyumba wenyewe hawakuwepo pale.
Mm.
Wakaacha, yani wakaona nyumba isije ikaota nyasi na vitu vingine, watu wakang'oa madirisha. Wakamweka yeye kama vile msimamizi wa nyumba.
Mtu wa kukaa pale. Yeah.
Ushaelewa?
Mm.
Akawa anakaa kwenye ile nyumba.
Okay.
Sasa kipindi anakaa kwenye ile nini, kwenye ile nyumba, muda ambao mimi siku ile nafika, kumbe yeye muda wa kukaa pale usha nini, ushaisha, mwenye nyumba tayari anataka apangishe watu.
Yeah. Mm. Mm.
Unaona?
Ah.
Anataka apangishe watu. Kwa hiyo siku ambayo mimi nafika pale ndio nimemkuta yeye inabidi ahamishe vitu, ahamie kwenye nini?
Yeah. Yeah.
Kwenye nyumba nyingine.
Sehemu nyingine. Okay.
Kufumba na kufumbua, kuna Huyo Jay niliyokuambia hapo, sawa?
Mm. Mm.
Si nimekwambia mtoto wa baba mkubwa, si ndio?
Mm. Yeah.
Sasa huyo Jay ana kwa mtoto mwingine pale pale, lakini yule mtoto tuseme kaka, yani kaka yetu sisi upande wa baba mkubwa ana mtoto mwingine, ana mtoto na yeye.
Mm. Yeah. Mm.
Unaona? Yani kama mtoto wa kakako wewe unamwita nani? Sina anakuta naye baba eh?
Mtoto
Na kama mwanao.
anakuta.
Kwa mtoto wetu, mtoto mwingine wa kaka yetu ndio yeye anakaa naye pale.
Mm. Ah, okay.
Unaona, anakaa naye yeye.
Mm.
Na yeye jina lake sasa ambayo huyu namtaja tu, haina shida. Au nisitaje jina?
Au sitaje tu. Sije ili kuepusha tu nani.
Ah, basi.
Mm.
Huyo na yeye but sasa na yeye inakuja J humo humo sasa.
Basi J, wewe taja tu J hivyo hivyo.
JJ eh?
J mdogo.
Maana watu wasema hiyo familia kina JJ Okocha.
Okay. Okay.
Unaona?
Mm.
Basi.
Mm.
Sasa yeye yule nani huyo dogo hiyo siku amekuja pale, alivyokuja pale.
Mm.
Sawa?
Mm.
Akanini?
Mm.
Akatoa shilingi 5,000.
Okay.
Akasema baba mdogo, anamwambia yule nani?
Mm.
Sisi wote ni baba zake wadogo.
Mm.
Anamwambia sasa yule ambayo yule J yule.
Yeah.
Anamwambia baba mdogo, hii hapa hela mtakula leo.
Mm.
Sasa mimi nilivyoona vile tena nikaanza kushtuka. Nikasema nini tena hii?
Dogo mbona anatoa matumizi?
Licha na dogo kutoa matumizi, nikasema mbona nimefika kwenye nyumba ambayo yaani ya kuungiwa. Unaona?
Mm. Okay.
Yaani kama tu leo amefika mtu, mimi mwenyewe mgeni nimefika, afu mwenyeji mwenyewe huyo anaungiwa, leo tutakula hii. Kesho inakuwaje? Unaona? Nikasema acha tuone.
Haijulikani. Okay.
Zile nguo nilipigiwa simu, alikuwa anasema kaziuza.
Mm.
Nimekuta zile nguo hajauza hata suruali moja. Hata nguo moja haijauzika na hajauza, na kwa hauzi nguo.
Yeah. Okay. Mm.
Kilichofanyika, zimetoka nguo hizi mbili zimetoka.
Mm. Mbili. Mm.
Na hizo nguo mbili zilizotoka na zimetokaje?
Yeah. Mm.
Unaona ndugu yangu kipindi kile saizi yupo safi. Saizi ndugu yangu saizi nakusifu sana, Mungu akuzidishie, kwa sababu saizi tofauti na mara ya kwanza alikuwa anacheza na kamari.
Mm. Okay.
Kamari alikuwa anacheza sana. Unajua kwenye yale maisha ya ujana. Kwa hiyo hata hizo nguo mbili zenyewe zilizotoka
Hela haikai.
Mm.
ilikopo aliliwa kwenye kamari, kwa akamwita yule jamaa kule nje kwenye kamari, sawa?
Mm. Mm.
Akaja naye pale nyumbani.
Mm.
Akamwambiaje? Hebu nini basi, chukua nguo mbili hapo, afu tuweke thamani ya nguo mbili, afu tuende kucheza tena karata zile.
Mm. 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 Mm.
Unaona? Basi akatoa pale nguo mbili, ndo nguo mbili ziliuziwa kwa mtindo huo. Kwa hiyo mimi nafika pale kama nguo zilikuwa pengine 70, ina maana nikazikuta nguo 68 zimetoka nguo mbili kwa system hiyo.
Mhm. 68.
Ina maana biashara haijafanya nini?
Okay. Haikufanyika.
Haijafanyika biashara.
Yeah.
Na mimi nilijuaje kama yule nguo ziliuziwa kwa system hiyo?
Mm.
Niliambiwa na nani? Na yule dogo akaniambia, bwana baba mdogo, bora umekuja, lakini huyu baba mkubwa nani huyu anacheza sana kamari bwana.
Mm.
Unaona hivi na hivi, yani hapa hata hizo nguo mbili zenyewe hizo ndio hivi, yani huku ndo maisha ndio hivi na hivi na hivi.
Okay.
Sasa mimi bahati mbaya, kumbuka nimetoka huko, huyu blaza yangu ambaye baba moja mama moja huyu, sijamuaga, nitoka kwa kutoroka.
Mm. Ah, kwa kutoroka.
Yani sikumuaga. Sasa na blaza yangu alikuwa na kaida moja.
Okay, okay. Mm.
Ana kaida moja, yani yeye akikuchukia, akisema hii nyeusi, nyeusi.
Mm. Okay.
Akisema hii hataki, hataki.
Mm.
Unaona?
Okay.
Kwa alivyogundua tu mimi ni nini, akaona kama mimi vile mimi sinichi, nimeanza kumuona yeye labda kashuka kiuchumi au labda mambo yake haendi sawa, mimi nimefanya namtoroka, yani nimeingia tamaa tu kwa sababu tu mtu ametoka Morogoro amekuja pale.
Mm. Yeah. Yeah.
Unaona? Ndio ndugu yetu, lakini mimi kwa nini nitoke pale bila kumwaga?
Okay.
Hapana, mimi mkoani amenisafirisha yeye mpaka kuja da. Kwa nini nimefanya upumbavu kama huo? Kwa alivyothibitisha tu kuwa mimi nipo Morogoro, cha kwanza akaanza kumchukia yule aliyenichukua mimi, akumpigia simu na mimi mwenyewe pia akutupigia simu, akawa kimya yule bro.
Uh-huh. Yeah. Uh-huh.
Yaani mimi nakaa hivi nasubiria labda napigiwa.
Yeah. Yeah.
Yaani mpaka muda wote mpaka miezi yote mpaka natoka kule na nini mpaka narudi tena. Sikuwahi kupigiwa simu.
Okay.
Unaona? Basi zimepita basi siku kadhaa, mimi kabidi nianze nini?
Mhm.
Nikaanze kuuza nguo, nimekabidhiwa rasmi. Kwanza kwa sababu pale ile nyumba si tulihama, tukahamia kwa nyumba nyingine.
Zile zile. Yeah.
Hii nyumba tuliyohamia, ndugu mtangazaji, yani hiyo nyumba ipo Bigwa.
Mm. Uh-huh.
Kama ushapasikia Bigwa.
Okay.
Ipo Bigwa, barabara ya kwenda Matombo.
Mm.
Unaona?
Mm.
Hiyo nyumba ipo kinyumba kidogo tu hivi cha mstari pap, unaona?
Yeah.
Ina vyumba vile vya nje ambao ukifungua mlango unaingia chumbani.
Mm.
Tofali za kuchoma za ile za mkoani.
Okay.
Unaona? Kuna chumba kimoja, chumba cha pili.
Mm.
Afu nje choo kipo kwa nje.
Yeah.
Kile choo kimezungushiwa nini? Kimezungushiwa makuti. Yaani kama makuti fulani lakini yamechoka.
Okay.
Muda mwingine wakati tumeweka mapazia fulani hivi makanga nini.
Yeah, yeah.
Ina maana na pale kwa sababu pale ule mtaa ilikuwa nyumba yenyewe moja hapa nyingine kule, unaona?
Mbalimbali.
Kwa hiyo mtu hata ukiingia pale chooni, mtu labda aje apite hapo ndo aone, ila mnaenda ina maana mtu pale kwa aone.
Mm. Okay, sawa.
Unaona? Basi mimi nikaingia kwenye ile kazi.
Mm.
Nauza nguo, nauza nguo.
Mm.
Nikirudi usiku namkabidhi pesa zile, labda shilingi 30,000, shilingi 50,000, nikimpa ina maana pale nyumbani, kumbuka tukupa tufanya nini?
Eh. Mm.
Hatuli, hatupiki pale.
Mm.
Ina maana mle ndani hamna unga, hamna mkaa, hamna nini, hamna chochote kile. Sisi tunakula wapi?
Okay.
Tunakula mgawani.
Eh.
Unaona? Na yule blaza alikuwa saa 12 kashaamka.
Eh.
Unaweza kusema labda kama anaenda vile kazini.
Mm.
Kumbe kwenye kamari. Yaani saa 12 ujue unakuta upo stendi.
Ah, okay.
Wewe kwenye kamari.
Mm.
Basi mimi ile nilikuwa nikiamka ile labda saa 4 nachukua nguo naenda mtaani. Nikishauza, nikirudisha pale hesabu, sasa usiku namkuta anaongea na simu na rafiki yake.
Eh.
Unaona? Anamwambia bwana, naomba nisaidie aisee, kesho na kesho sijui naamka vipi yani. Leo nikupe na 30 yani nimepigwa yote.
Eh.
Saa 7 saa 8 usiku hiyo.
Eh.
Hata mimi nikipiga mahesabu hii 30 ndio ambayo nimempa mimi ile ya kazi yeye. Sasa mimi naifanya kama hivi nimelala na mwektia, yani kama vile ajua mimi nimelala.
Eh.
Naambia yani hapa sielewi yani hapa.
Mm.
Nimepigwa yote, sijui hapa nafanyeje.
Mm.
Unaona?
Mm.
Jamaa anasema, ah, mwanangu wa wapi hao? Anasema leo nilikuwa nimeifungia safari, nilienda maeneo huko Matombo ndani ndani huko.
Eh.
Nimekutana na wakulima, la wameuza ndizi wana hasira.
Eh.
Unaona, yani wamenipiga yote.
Okay.
Unaona?
Mm.
Sasa yule bro alikuwa na kada moja. Akifika kwenye kamari, anaweza akaliwa, akishaliwa anachukua shati, anavua shati hivi, sawa?
Mm.
Akishavua shati, afa anafunga hapa.
Mm.
Ushaelewa?
Eh.
Ile kamari ile tunasema ile ya kukata ile.
Eh.
Zinachangwa afa anakata karata, anakata afa anataja namba.
Eh.
Anatembea mbele nyuma. Yaani ukienda mbele ulitaja ile namba unakuwa umekula, ikirudi nyuma unakuwa umefanya nini? Imezama, yani wewe umeliwa.
Okay.
Unaona? Basi yako akiliwa unakuta anavua hadi shati kutoka kwenye kamari pale atoki. Anavua shati, anafunga hapa.
Mm.
Basi yule mtu ambaye anatembeza karata hivi, yeye basi unakuta anamfanyia hivi.
Mm.
Karata kienda kule, Yesu kachuchumaa pale katikati, yeye anaifanyia hivi.
Mm.
Anafanya hivi. Yaani I say, yani kama alikuwa kama kalogezewa hivi, yani kwenye kamari hatoki.
Eh. Okay.
Ushaelewa? Basi ilikuwa kila siku. Sasa unajua zile nguo mimi kila nazidi kuziuza, zile nguo zinazidi kufanya nini?
Mm.
Zinazidi kuchoka, zinazidi kuchuja, mwisho wa siku kwa sababu fikiria soko lipo Ilala, Dar es Salaam, ufunge safari kwa sababu huwezi kufunga safari na mzigo, mlianza mzigo wa 270,000.
Ah, okay. Amnui mpya. Mm. Eh.
Inabidi simje tena na 400,000.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo mwisho wa siku mwezi mkaja na shilingi 50,000 au ya siku moja useme mimi nipande gani kachukua nguo na shilingi 50,000 nauza siku moja, hapana, mnakusanya mnaenda nayo.
Eh. Yeah.
Basi. I say
Mhm.
mimi katika kuuza zile nguo na nini, sasa kuna siku sasa, ndugu mtangazaji, ndo mkasa mzito ilianza kunitokea hapo.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Kuna siku kwenye ule ule mtaa ambao tunakaa kwa pembeni hivi kuna nyumba moja nzuri.
Mm.
Ile nyumba ukiangalia ndio unaweza kusema labda kidogo, yani kama vile kama kwa saizi hivi au kaenda sehemu hivi unaweza kusema hapa ni TBC au wapi.
Okay.
Yani kuna yale madishi yale makubwa yale. Kuna dishi lingine limeangalia huku, dishi lingine limewekwa kwa chini limeangalia hivi, yale madishi makubwa yale.
Eh. Ah, sawa sawa.
Yalikuwa yametegwa hapa kwenye ile nyumba. Ni inaonekana kabisa ni watu wanakaa pale kidogo.
Eh.
Alhamdulillah wanajiweza.
Wako vizuri.
Wapo vizuri.
Mm.
Hata watu kibaadhi baadhi ya watu mitaani mitaani simu alikuwa anachajia pale pale.
Ah, okay, sawa.
Yule mwanamke alikuwa anaitwa Shamila.
Shamira.
Shamila. Basi yule mwanamke mimi nilivyokutana naye siku, mimi natokea huku, nimebeba zile nguo zangu, nimepachika hapa begani, zingine nimezishika hivi.
Mm. Chinga.
Unaona? Chinga sound.
Unakata mitaa.
Lakini sio wote kutoka Mtwara. Ni machinga tu.
Okay. Mm.
Unaona?
Okay.
Basi natembea zangu.
Mm.
Hapo narudi nyumbani saa 12. Unajua kule hamna umeme.
Yeah.
Tofauti na dada unafanya uchinga hadi saa 4, saa 5, sehemu sio watu wanafanya biashara, wana mataa, umeme kila sehemu upo.
Yeah.
Lakini kule giza linavyozama unajua na siku yako wewe kibiashara za kutembea imeisha.
Imeisha. Mm.
Unaona?
Mm.
Basi kilichofanyika pale, mimi kipindi narudi nyumbani sasa saa 12.
Yeah.
Natokea kwenye kona hivi, yule mwanamke na yeye anatoka wapi? Anatoka dukani, anarudi wapi?
Mm.
Anarudi nyumbani.
Okay.
Umenielewa?
Mm.
Nilivyomwona yule mwanamke mimi nikamchukua kwanza, licha na kumpenda, nikamchukulia kama mteja tu wa kwanza.
Mm.
Ila ni mzuri.
Okay.
Na kwa mkoani huwa nilishangaa kidogo, mwanamke yule ni mzuri aisee.
Yeah.
Unaona, nikashangaa mbona ni mwanamke mzuri hivi?
Mm.
Unaona?
Mhm.
Sasa ikabidi nikasema nikimsubiri nimsemeshe hapa na hapa tumesogeana, naweza nikamkosa.
Mm.
Kwa hiyo mimi kipindi nilipotokea kule, yeye yupo huku.
Okay. Mm.
Tunatizamana hivi, anakuja, nakuja, anakuja kwake, anakuja kwangu. Yeye tunapishana, ili tupishane hivi aendelee, mimi nimpite.
Yeah.
Nikaanza kumsemesha toka nipo kule.
Mm.
Nikamwambia mambo. Na yeye anakuja huku.
Mm.
Nikamwambia mambo, akajibu poa. Unaona?
Mhm. Mhm.
Anakuja hapo.
Yeah.
Sasa ile kuja yake namuona yupo speed, ni kama vile ni mtu ambaye kama anione mimi nimebeba nini. Unaona, ni kama zile nguo za kike afu nilikuwa na viblouse fulani hivi.
Okay. Mm.
Unaona, nikaona kama mbona kama anataka kunipita huyu.
Yeah.
Nikaona hapa sio shida.
Mm.
Kipindi ananipita nikamrushia.
Mm.
Kwa sababu nikajua kumsimamisha huyu Muuza nguo chinga mie namsemeshaje yule mtoto mzuri kama yule?
Ah, okay, sawa.
Unaona, kwa hapa anaweza asisimame.
Mm.
Nikamrushia ile nini?
Nguo.
Ile nguo. Nilivyomrushia ile nguo ikamnasa wapi?
Kwenye begi.
Begani. Kipindi hicho kanipa kisogo tayari itashanipita. Nikajua ile nguo atavyoona itabidi asimame kwa sababu unajua hawezi kuonesha utovu kiasi hicho, ni kiasi kwamba eti nimemrushia nguo aende nayo alafu naye chukua farusha hivi.
Eh, eh. Eh, eh. Yeah.
Nikajua hawezi kufanya hivi, lazima kidogo, sijua wanawake wana haiba fulani.
Eh.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo hata kama akupenda au hata kama labda unafanya kazi ambayo sio labda sio kazi ile nzuri au kama nini fulani, unaona?
Yeah, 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 yeah.
Lakini kuna heshima fulani ile mwanamke anaweza akakupa, hawezi kuonyesha dharau kiasi hicho.
Yeah, yeah.
Kweli nilivyomwekea ile nguo, ametembea tu, ambaye alivyogundua kwa nguo imemnasa hapa, akasimama.
Mm. Mhm.
Akaambia kaka, sina hela. Unaona?
Mm, mm, mm.
Nikamwambia kwa unafikiri bei kubwa basi mimi nakuuzia bei ndogo tu. Shilingi ngapi? Nikamwambia wewe unataka nipe shilingi ngapi? Akaniambia sasa mimi nikwambia sina hela. Je, nikwambia 2000? Nikamwambia ukiniambia 2000, mimi nakuuzia tu.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Akasema kweli kakangu leo sina hela.
Mm.
Unaona? Nikamuuliza unakaa wapi?
Mm.
Akasema mimi nakaa kwenye nyumba hiyo hapo.
Mm.
Akanionyesha ile nyumba. Nikaangalia akasema kweli wanafanania. Ile nyumba na yeye wanafanania kweli.
Eh. Wanaendana kidogo.
Sasa pale akaniuliza wewe unakaa wapi?
Mm.
Hiyo nyumba anayoonyesha ndio nakaa mimi sasa.
Mm. Mm.
Yaani anaiona ile lakini hajui kama mimi nakaa pale. Hiyo nyumba ni mstari hivi.
Okay.
Kila kitu kinaonekana, mambo hadharani, choo, ndani kila kitu kinaonekana ukiingia mle ndani umechooni.
Gofu. Mm.
Unaona? Sasa akaniuliza
Mnajificha tu ndani, sio kama mnalala.
mwenzangu.
Eh.
Unaona? Akaniuliza pale, wewe unakaa wapi? Sasa kupoint ile nyumba nikasema potelea mbali.
Yeah.
Unaona? Uchawi hauji kwa mentali. Nikaambia kitu kimoja, mimi nakaa nyumba ile pale. Unaona? Sasa wanaokaa pale nawajua, ha? Wewe unakaa na mama fulani, kuna mama mmoja anakaa pale kwenye nyumba namjua. Mama na mama kama na mama fulani nikamwambia, lakini yule sikai naye. Pasi una vyumba viwili, unakaa chumba hichi, mimi nakaa chumba cha hichi na mtu fulani, nikamtaja na J. Nakaa na J, mimi ndugu yake J ile nimetokea da.
Eh.
Ah. Na yule mwingine yule nani? Ambaye amtaja yule huyo dogo ambaye anamsema naye anaitwa J, yeye.
Dogo yule.
Na yule nani?
Ah, okay, sawa.
Akasema yule naye yule ni mwanangu mtoto wa kaka.
Yeah.
Ah.
Mm.
Ah, sawa. Kilichofuata pale kama vijana sisi tulivyo sehemu kama hizo kwa kweli waga tunachukuaga namba za simu kwa kweli.
Mm. Kwa akakupa namba.
Hapo namba za simu waga tunachukuaga.
Okay.
Basi nikachukua namba ya simu.
Mm.
Nilipochukua namba ya simu tukaanza kuwasiliana.
Mm.
Kumbuka kipindi hicho mimi nimetoka kumaliza shule karibuni karibuni, sina muda mrefu bado, yani bado kichwani kichwani humu kidogo zile zimekaa, yani yale sijui structure of the earth sijui na nini na nini yale ya shuleni shuleni yale notes zile kichwani mimi bado nimezihifadhi yale kuma colonial economy sijui Commonwealth manini sijui mimi bado kichwani yapo.
Yeah. Ya notes. Eh, ziko kichwani. Yeah. Okay.
Basi yule mwanamke tukawa tuna chat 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 huko na huko na huko na huko, mwisho wa siku tukajikuta tayari wapenzi.
Mm. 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 Mhm. Yeah. Mm. Uh-huh.
Unaona?
Mm.
Tushakuwa wapenzi kati ya mimi na yeye yule mwanamke.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Mhm.
Sasa kumbuka pale mimi nazidi kuuza nguo na pale mimi pale kwenye swala la kula pale kula hamna, zile nguo zishauzwa sana, zimechoka, zimekata.
Mm. Yeah. Mm.
Mimi nazunguka mtaani narudi pale sawa.
Okay. Mm.
Hata nguo moja muda mwingine sijafanya nini?
Hujauza.
Sijauza.
Mm.
Ushaelewa?
Okay.
Alafu bro ambaye anamuuzia ule mzigo, pesa zote zishaisha wapi?
Mm.
Kwenye kamari.
Okay.
Alafu sasa nikawa nasikia anaongea na simu kwa ndugu yetu mwingine yupo huko Dar.
Mm. Mm.
Unaona? Na yeye simtaji, yupo huko Dar, akawa anaongea naye kwenye simu. Ni brother yangu sana.
Mm. Mm.
Unaona? Anaongea naye kwenye simu anamwambia, "Ayo dogo katoroka huku, kamtoka kakake. Kwa hiyo kuwa naye makini asije akakuibia huko sio na nini."
Mm.
Unaona? Yani kama akana pandikiza vitu fulani hivi, unaona?
Mm.
Na yule akawa anamwambiaje? Anamwambia, "Mimi huyu huku anakaa, mimi namwangalia tu, simfanyie chochote kile," unaona? Kwa hiyo asije akatoboa, mwisho wa siku akaenda kule mkoani, ikaonekana kama vile yeye yupo vizuri afu mimi akaniacha vile vile akanicheka mimi, unaona?
Mm. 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 Okay.
Siwezi nikampa connection yote ile, mimi namwangalia tu, sasa amekuja huku, ametoka huko na nini, unaona?
Yeah. Mm.
Mimi na nini tu.
Yeah.
Namwangalia tu, simfanyii issue yoyote ile, unaona?
Yeah. Mm.
Basi mimi nilikuwa nasikia yale maneno na nini, nikawa natagundua kwa hapa mimi saizi msaada hapa haupo.
Mm. Uh-huh.
Mr. DM, mimi nilikuwa kiasi kwamba nafika nimekaa kwa sababu pale wa kumpigia simu nampigia nani?
Yeah. Mm.
Bla zangu mkubwa ambaye ndo ambaye tuseme ndo kama yeye ndo msaada yupo huku, nimetoka bila kuaga, kumpigia simu haiba imenishika.
Mm. Yeah.
Ile aibu nafanyaje mimi?
Mm. Mm.
Unaona?
Okay.
Nyumbani siwezi, mama yupo mkoani, yani mama nimpigie simu mkoani Anitumie hela mimi huku nipo Morogoro, japokuwa nipo Dar, lakini safari kuja Morogoro alisikia nimekuja Morogoro, unaona?
Mm. Yeah. Mm. Okay.
Basi mimi nilikuwa kipindi hata shilingi 100 yaani asubuhi nikimwona mtu labda anakunywa tu labda chai na vile viazi vya kukaanga, nilikuwa nasema hawa watu wameshushwa kutoka mbinguni au imekuwaje?
Mm. Mm. Mm.
Yaani huyu anakunywa chai. Yaani nilikuwa naona mtu yaani pengine anakula tu ile yani chakula ile mchana. Nikasema da, watu wamebarikiwa jamani.
Mm. Okay.
Watu wamejaliwa.
Kipindi hiko umeisha.
Unaona? Nimeisha, afu nikupo mwembamba, afu na minywele, hata yale ya kunyolea ile nikupo sina.
Mm. Mm. Mm.
Ujue nakwambia kitu kimoja.
Mm.
Wanawake wana huruma sana.
Mm. Wanawake.
Wanawake, mwanamke anaweza kukupenda wewe ukiwa kwenye situation yoyote ile.
Yeah. Mm. Yeah.
Ushaelewa? Yaani ukiwa kwenye hali yoyote, ukiwa kwenye hali ngumu, ukiwa kwenye hali ya kuvaa pensi, kwenye hali ya kuvaa suruali, kwenye kila hali yoyote ile, unaweza kumpata mtu akanini?
Mm. Yeah. Akapenda na hali yako.
Akakubali kutokana na nini? Na hali yako.
Namna ulivyo, yeah.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo mimi nikashangaa yule mwanamke jinsi vile alivyo, unaona?
Mm.
Afu mimi vile nilivyo, hela yenyewe ya kula yenyewe tu sina.
Mm.
Na pale wenyewe bahati mbaya.
Mm.
Unaona? Sasa hapo ndo nataka nitoe nani, nitoe angalizo hata kwa rafiki zangu au watu wote ambao mikoani, kuna zile simu napigiwa, njoo huku sasa, au labda au upigiwi simu, wewe tu umesikia kuna ndugu yako yupo labda yupo Dar, yupo mkoa mwingine tofauti na wewe.
Mm.
Unaona?
Mm.
Unataka yani wewe unamshawishi, unataka nini? Unataka uende.
Mm.
Unaona? Wengi wetu sisi waga tunaficha uhalisia wa maisha ambayo tunafanya nini?
Mm.
Tunaishi ile sehemu husika. Tunawaficha wale watu ambao tumewaacha ile sehemu hapo tulikozaliwa, tunawaficha.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo mtu anahisi labda wewe huko ulipo unaishi vizuri sana, unaona? Na mtu akwambii.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana mimi yule huyo ndugu yangu huyo Jay, inawezekana mimi ange nini ninge yani kwa kusema mwenyewe njoo asingeweza kusema.
Yeah. Mm. Mm.
Lakini kutokana mimi nilimforce, sawa?
Yeah. Mm.
Ndio maana akaniambia niende, lakini ule uwezo wa kukaa na mimi alikopa ule uwezo hana, unaona?
Mm. Okay, sawa sawa.
Na bora mtu uende sehemu ukakae na mtu ambaye kaoa. Hata kama utapata 100, utapata shilingi ngapi connection, itakuwa kipindi unasubiria connection. Pale si wanapika, ikifika saa 8 mchana mke wake sana kula, utakula.
Yeah. Eh. Chakula kitakuwepo.
Jioni mke wake salali na njaa, unaona?
Eh.
Atamletea, watapika pale, mke wake atakula.
Mm.
Sasa mimi nyumba niliyoingia, ushaelewa?
Mm.
Hapapikwi, hapachemshwi, hapabanikwi, hapakaangwi.
Yeah. Hamna jiko.
Hamna chochote kile. Yeye akitoka saa 11 kama kimbunga, unaona?
Yeah.
Na kipindi kile nilikuwa saa jioni nilikuwa namkuta, kwa sababu tu jioni stendi unamkuta hapo jioni.
Mm.
Kwa sababu alikuwa anajua na mimi nimkute ili nimpe nimkabidhi hela. Baadaye baada ya kuona hata zile nguo zimeisha na nini, ina maana ile sehemu ile mimi nilikuwa simkuti.
Mm.
Na nilikuwa nikimkuta kipindi hicho nikimkabidhi ile kama 50,000 shilingi ngapi? Tunaenda kwenye mama ntilie.
Yeah.
Mpe ubwabwa huyo. Mimi nagonga pale ubwabwa nini? Ndio nilikupo hivyo.
Mm.
Hiyo hadi kena kesho.
Okay.
Naenda kuuza tena hivyo. Sasa baadaye ile issue ilivyokata, hata ile sehemu ambayo nilikuwa namkuta na mkabidhi hesabu, nilikuwa simuoni tena.
Okay.
Unaona?
Mm.
Basi sasa pale mimi nikasema mimi hapa nafanyaje?
Mm.
Hapa mimi hapa ngoja nichanganye akili.
Yeah.
Hapa nitakufa na njaa. Kurudi nyumbani mkoani kule narudi vipi mkoani?
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Kule nyumbani naenda kuambia nini na story tulizoaisha. Unaona kama ile Mwana FA anasema usije mjini, story sijui na nini mlizoaisha wanashindwa kurudi nyumbani.
Yeah.
Ndio kanikuta mimi ile.
Mhm.
Narudi vipi mimi kule?
Yeah.
Watu kule nitawaambia nini?
Mm.
Unaona? Kuna ile aibu fulani hivi kibinadamu, nasema hapana.
Unakuwa nayo.
Mimi siwezi kurudi nyumbani, nitazidi nini? Nitazidi kukomaa huku Morogoro, nitaangalia issue nyingine.
Okay. Yeah.
Na kurudi Dar tena hapo naogopa. Naona hata noma bro, mimi nitamwambiaje? Kwanza atanichukuliaje?
Yeah.
Mimi nishakuwa snitch, nimemtoka bro kwenye mazingira yale.
Mm.
Kilichofanyika pale sasa, yule mwanamke sasa akiwa akienda dukani, akienda kununua labda vitu, unaona?
Mm. Mm. Mm.
Mimi si tayari nikishajua huyu mwanamke tayari mimi ananipenda.
Mm.
Unaona, kwa sababu alikuwa ananikubali, kwa sababu ikifika kipindi alikuwa analeta notes zake niandike.
Mm.
Akileta yani notes ambazo anaandika siku mbili, mimi nilikuwa namwandikia masaa mawili tu.
Ah, umemaliza.
Ushaelewa? Ni masaa mawili kwa sababu mimi nikupo yani kama kuna topic hivi, sasa mimi silipo kichwani.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo vichache sana nikupo nagerezea pale. Na copy yani kama notes maana una copy huku leta huku, unaona?
Mm. Yeah.
Sasa mimi vichache nilikuwa nagerezea, ina maana vingi viko kichwani. Kwa hiyo akiniletea pale mimi naandika kama kuna sehemu hapo na wasiwasi naye ndo nagerezea pale.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa natumia muda mfupi kwa ajili ya kunini?
Okay.
Kwa ajili ya kuandika muda mfupi tu.
Kuandika. Mhm.
Basi baadaye yule msichana akazidi kunipenda sana. Basi baadaye akaana mwambia hata rafiki yake anakupa naye wa kike.
Mm.
Unaona?
Mm.
Yule rafiki yake huyo, huyo hakuwa mzuri. Alikuwa kawaida sana.
Kawaida.
Alikuwa kawaida sana.
Ah,
Huyo labda angekufaa wewe.
kwa sababu na mimi wa kawaida.
Hapana.
Eh.
Unaona?
Basi
Bwana vipi bwana? Mimi huyo huyo wa kwako huyo.
sasa nishamwahi mimi.
Tuendelee.
Unaona?
Eh.
Basi sasa yule akawa anamwambia, da, ase pale kwa kina nani pale kuna mtu hivi anaitwa Alifa.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Lakini aisee ana mwandiko mzuri huyo. Alafu nikimpelekea dakika 2 tu.
Okay.
Unaona?
Unamaliza kazi.
Unajua notes nyingi zinakuwa kwa O level, notes nyingi. History, civics, geography.
Mm.
Hizo ndo na notes nyingi sana. Unaona?
Mm.
Kwenye kemia, notes za kemia si dakika 2 tu. Kemia mle ni nini tu, mahesabu, mnafanya calculation, mmehesabu kama nini, kama mathematics tu.
Mm.
Unaona? Basi yule mwanamke akawa na yule mwenzake sasa.
Mm.
Kumbe mimi vile ninavyoboresha vile kazi najiongezea mzigo.
Okay.
Baadaye ikawa yule shosti yake sasa na analetea tena midaftari yake tena.
Mm. Okay.
Baadaye nikasema ukipenda boga sipenda na ua lake, akasema ndo maua.
Mm.
Basi mimi ikabidi nikawa naandikia wote sasa.
Yeah.
Unaona, nikimaliza huku kwa sababu wanasoma darasa moja, na maana cha huyu ni cha huyu kile kile.
Mm.
Nikimaliza huku na copy na huku naandikia mle safi.
Mm.
Basi baadaye wakawa niona wakikutana wanapongeza sasa, kwa wanifananisha mimi na mkaka ambayo wanasoma naye mle darasani.
Yeah.
Ina maana yule ni mkaka anasoma naye mle darasani, yule mvulana, yani ana akili afa na mwandiko mzuri.
Yeah. Mm. Mm.
Basi akawa anasema, ah, yani huyo anaandika kama nani huyo. Sasa yule akitaka kumtaja, unajua ile Santana, yani kama anamziba ile asiseme, yani mimi kama nisije nikapata, nisije nikaumia, yani kumtaja mwanamume mwenzangu pale afu yeye yani ana mwandiko mzuri kama fulani.
Mm. Yeah.
Unaona, basi akitaka kumtaja yule mwenzake kama anamziwia hivi.
Mm.
Unaona, basi ile mimi niko naelewa nini pale ninachofananishwa nacho.
Mm.
Basi imeenda ile story, imeenda ile. Sasa baadaye mimi ikawa yule mwanamke akienda tu dukani kwenda kununua kitu, mimi namvizia wapi?
Mm. Yeah.
Namvizia kwenye nini? Kwenye kona ya kurudia kwao, kwa sababu kulikuwa na mahindi ambayo yamepandwa pale, kwa amefikia umri wa nani ile mida ya kuchanua chanua ilikuwa pamefika ile mahindi.
Yeah. Okay.
Namvizia.
Mm.
Akitokea tu mimi nimemtokea pale, nimembana.
Mm.
Vipi? Ah, umenishtua aisee. Nikamwambia.